Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuwa na sisi. Inafahamika kwamba rasmi siku ya hivi leo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inakwenda kucheza mchezo wa kwanza kabisa michuano ya AFCON kwa msimu wake wa tatu mara baada ya kufanya hivyo mara mbili zilizopita. Tuko mtaani jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, kuzungumza na mashabiki kuona wao wanaitazama vipi mechi dhidi ya Morocco siku ya hivi leo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff, na mashabiki wako mtaani wakizungumza masuala mengi sana kuhusiana na mchezo husika. Ndugu, vipi?
Ah, bana shwari.
Kwema kabisa.
Kwanza ulivyotaja jina ndio nimekuona.
Bana, kubwa zaidi ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Tuanze kwa majina. Wewe unaitwa nani pengine?
Naitwa Hashim.
Unaitwa?
Hashim.
Hashim. Timu ya taifa inacheza leo mechi ya kwanza kabisa. Vigogo wameaibishwa sana huko, kuna timu kubwa zimefungwa, si mchezo. Mechi ya leo ya timu ya taifa, wewe kwanza unaitazamaje kama Mtanzania?
Japokuwa sio mtaalamu sana katika hayo maswala, ila mechi ya leo ni ngumu. Taifa Stars lazima tushinde. Yaani liwalo na liwe lazima tushinde. Japo yani hatuendi kwa nani, kwa rekodi. Kwa sababu ukija kuangalia waliocheza nyuma huko hawajacheza kwa rekodi.
Kabisa.
Kama jana walivyocheza, ilikuwa inacheza timu gani na timu gani?
Jana mechi zilikuwa nyingi, mechi takriban tatu jana.
Ya mwisho kabisa
Mechi ya Tunisia.
Ulikuwa unajua kama vile wanaweza kashinda wale jamaa.
Wale Namibia? Hapana.
Basi na leo itakuwa hivyo hivyo, lazima tumkalishe. Wale
Una pressure kabisa na ubora wa Morocco na Hakim Ziyech na wengine.
tena wangekuwa wanachezea huko, ningeenda uwanjani na mavuvuzela kwamba najiamini kwamba lazima tushinde tu. Kwa sababu nilivyowaona kwa ile mechi ya Misri na Tanzania walivyocheza mechi ya urafiki, niliona kama performance yani iko vizuri. Unaona sasa? Leo lazima tushinde.
Utabiri wako ngapi ngapi tunamaliza mechi?
Leo unaweza ukapiga hata moja hivi, sio mbaya. Mkapiga moja sio mbaya.
Bana, shabiki anasema kwamba leo wanaweza wakapiga mtu hata goli 1-0. Wadau wako wengi pia na shughuli zinaendelea hapa. Tuzungumze na wadau wengine hapa tujue wanasemaje kuhusiana na timu ya taifa. Ndugu yangu, msogee tupige story bana hapa. Au kaa hapo hapo tupige story sisi kama wazalendo kuhusiana na timu ya taifa. Mambo yanakuwaje?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Zakaria.
Zakaria. Bana, Stars tuko pale Ivory Coast.
Ndio.
Tuna mechi leo dhidi ya Morocco.
Ndio.
Saa 2 usiku hiyo, wewe umejipangaje?
Nimejipanga tunakwenda kushangilia vizuri sana. Ya, kwa sababu ni kitu kikubwa. Nakumbuka tangu mwisho 2019. Nadhani ndio ilikuwa mara mwisho kushiriki. Kwa hiyo nimejipanga kikubwa kwenda kushangilia timu yangu. Najua ya taifa.
Kabisa. Namibia jana wameshinda. Namibia wameshinda goli 1-0, wakapata ushindi wa kwanza kwenye AFCON. Sisi pia hatuna ushindi wote. Tunatafuta ushindi wa kwanza kwenye AFCON. Huu ushindi tutapata mbele ya Morocco kweli ukitazama timu yetu taifa?
Kwa jinsi ninavyoangalia kikosi chetu, nadhani hata kocha nadhani amepanga vizuri. Yeah.
Una mashaka kabisa na timu ya taifa?
Sina mashaka.
Hautishwi kabisa na Hakim Ziyech?
Ya, kwa kutishwa kwa nadhani, lakini tumejiandaa vizuri. Kwa kujiandaa tumejiandaa vizuri.
Sasa wewe ni Mtanzania na hii ni timu yetu taifa ya Tanzania. Kuna wale wa Tanzania ambao hawaisupport timu yetu. Kuna Watanzania fulani hivi sio wenzetu, sio Watanzania, ni Watanzania afu sio Watanzania. Unawaambia nini?
Mimi nawaambia kitu kimoja. Unajua kuna ushabiki na uzalendo pia. Ya, kwa hiyo mimi ni mzalendo wa timu ya Taifa Stars.
Stars leo tunampiga Morocco ngapi?
Tampiga mbili. Mbili.
Mbili achomoki.
Achomoki wala achomoi yani.
Unaona shabiki anasema kwamba Stars leo tunampiga Morocco goli 2, yani achomoki. Yuko na Hakim Ziyech, yuko na Amrabat pale, lakini achomoki kabisa. Bana, tusubiri mechi saa 2. Wewe saa 2 goli 2.
Ya, saa mbili. Saa mbili goli mbili.
Tuko na ndugu yetu mwingine hapa, ndugu yetu unaitwa nani?
Mimi naitwa Shedrack.
Shedrack.
Yeah.
Wewe unashabikia timu ya taifa Tanzania au uishabiki timu ya taifa?
Mimi ni mzalendo, nashabikia nchi yangu.
Leo tuna mechi na Morocco saa 2 kamili kwa saa za huku kwetu. Kwanza utapata nafasi ya kwenda kuishuhudia timu ya taifa?
Lazima nikashuhudie timu yangu ya taifa. Hiyo cha kwanza. Alafu ushindi leo ni lazima. Sababu najua nini ninavyoona kwa mtazamo kama wa kwangu mimi kama mimi. Mashindano ya mwaka huu Waarabu hawana nafasi. Hata leo Morocco tunampiga leo. Hana nafasi.
Kwenye kundi letu watu wanapiga hesabu na saba na sisi hatuna pa kwenda. Morocco hatumwezi, DR Congo hatutamweza, Zambia pia hatutamweza. Ukipiga mahesabu kichekecha, hesabu zako zinasema tunaenda hatua inayofuata.
Unajua shida ni kwamba watu sisi kwenye kundi letu tunaonekana kwamba sisi ni wanyonge, lakini mimi ninavyopiga mahesabu naona uwezekano wa kufuzu kwenda hatua inayofuata upo. Upo. Sababu ukiangalia mtu kama mashindano mwaka huu, mtu kama Msumbiji kutoa draw na Misri sio kitu rahisi. Hata sisi tuna uwezo huo. Kikubwa ni kupambana.
Kwa tunaweza tukatoa draw na Morocco ama tukampiga tu.
Tukampiga yeye. Kama jana Namibia alivyompiga Tunisia jana. Kwa hiyo na sisi leo uwezekano wa kushinda huko.
Nini ambacho wachezaji wanapaswa kukizingatia sasa ili tupate ushindi mbele ya Morocco?
Ile ni kuwa nidhamu tu uwanjani. Waheshimu Morocco kwa sababu ni nchi kubwa. Wana wachezaji wakubwa wanacheza Ulaya, wanacheza wengine wanacheza Liverpool, wengine wanacheza si wapi wapi, lakini ni kuwa na nidhamu, kuheshimu, kwa sababu sasa wale ni wametuzidi kwa uwezo, hata lakini inatakiwa tucheze kwa nidhamu kubwa.
Wewe utabiri wako ni ngapi? Mdau anasema kwamba saa 2 watakula 2 wale Morocco. Wewe unasemaje?
Mimi naona uwezekano wa kushinda hata 1-0 upo. Lakini pointi 3 tunazichukua.
Pointi 3 kwa Morocco lazima.
Lazima tunazichukua.
Bwana, kila laheri.
Haina shida.
Naam, mtazamaji wa VOT Media, kama ambavyo umepata nafasi ya kumsikiliza, huyu ni mdau tu ambaye amezungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hasa kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Tuko na ndugu yetu mwingine hapa, ametulia kabisa. Ndugu, vipi?
Salama kaka.
Ni kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaifuatiliaga timu yetu taifa ya Tanzania, Taifa Stars?
Ni vizuri sana.
Hivi timu yetu unaizungumziaje na ukianza kujitambulisha?
Mimi naitwa Revocatus.
Timu yetu unaionaje ya taifa hii?
Timu yetu naiona iko vizuri. Wamejipanga vizuri.
Leo tuna mechi na Morocco, AFCON hiyo. Ndio mechi yetu ya kwanza kabisa. Au Morocco pale Ivory Coast watachomoka kweli?
Hawachomoki leo Morocco hao. Hao ni wa kwetu tu. Wako vizuri taifa kwa kweli.
Kivyo vyote waende popote tunawafunga.
Yani hao ni wa kwetu hao ndio.
Utabiri wako ni ngapi? Tutapiga ngapi hao?
3-0.
3-0.
Yeah. Uhakika.
Yaani hazipungui 3.
Hazipungui 3 blaza.
Bana. Kila laheri bwana.
Pamoja sana.
Sawa, huyu ni shabiki pia timu ya taifa ya Tanzania. Tuko mtaani hapa tukizungumza pia na wadau kadha kadhalika, kujua nini ambacho kinaendelea kuhusiana na timu zetu za taifa. Leo tuna mechi saa 2 kamili za usiku ambazo tutakwenda kushuhudia mechi kati ya Tanzania dhidi ya Morocco. Tuende pamoja tupate nafasi ya kuwasikiliza wadau na mashabiki nini ambacho wanakizungumza mdogo mdogo, ili upate picha ya nini ambacho kinaendelea. Shughuli pia zinaendelea kama ambavyo unatazama hapa, shughuli zinaendelea. Tuko na ndugu yetu mwingine hapa, tupige naye story mbili tatu. Kaka, vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa, shughuli zinakwenda?
Salama, tunamshukuru Mungu. Mambo yako sawa kabisa.
Watu wasemaga kwanza biashara Januari inakuwaga ngumu sana, watu wanasomesha na nini. Wewe unaonaje Januari na tofauti na miezi mingine?
Kiukweli kuhusu swala la biashara inategemeana na siku zenyewe, kwa sababu kuna siku unaamka unafanya kazi unapata hela, ila siku nyingine hali inakuwa ni ngumu. Ila pia kuna changamoto za hapa na pale. Sasa kama si hapa labda amani kidogo inakuwa sio nzuri, kwa hiyo mtu unakuwa na mashaka, kwa hiyo hadi ule muda wa kuanza kazi labda unaona usogeze mbele kidogo. Kwa hiyo hiyo yenyewe inaweza kuwa ni moja changamoto ambayo inatufanya sisi tuione hali ni ngumu ya Januari, lakini pengine labda huwa ni kawaida tu.
Sasa kipindi kama hiki ambapo tumeshuhudia mvua zimenyesha, kuna wakati magari yalikuwa hayakatizi hapa Mkuyuni. Katika biashara yako ilikuathiri kweli zile mvua ambazo zilinyesha majuzi hapa?
Ya, kwa upande wangu mimi niliathirika kwa upande mkubwa sana, kwa sababu vitu vyangu sikuwa nimevitoa pale wakati mvua inanyesha. Kwa hiyo maji yalipokuja, mafuriko maji akawa yamevuka, nilikuwa nimeweka kwa pale mbele. Kwa hiyo maji yale yalipovuka barabara akawa na kasi sana. Kwa hiyo kuna vitu vyangu baadhi vilivyoweza kwenda, mzigo mzima kama huu hapa hivi, wote uliingia kwenye maji.
Asa, pole sana. Lengo letu na sisi kuja kuzungumza hapa na kuzungumza michezo. Timu ya taifa ya Tanzania bana, leo tunacheza na Morocco. Tumezungumza story kadhaa hapa za uchumi na biashara. Kwa uchache hii tunazungumza michezo. Kwanza unaitwa nani? Na hii mechi ya timu ya taifa unaitazamaje?
Kwa majina mimi naitwa Yahaya Juma Ngoro. Kwa mechi ya leo ya taifa, kiukweli kwa Tanzania sasa hivi tunamshukuru Mungu kimichezo. Kiukweli tunaendelea mpaka hapa tulipofikia. Mimi naweza nikasema kwamba tumaini tunalo la kushinda hii mechi, kwa sababu kuna baadhi ya sasa hivi ya nchi ambazo ukiangalia, yani wakisikia Tanzania wanaona kama vile ni tishio kubwa. Pia hiyo inaweza ikawa ni moja ya kigezo Cha kutufanya sisi tukafuzu bila kuwa na wasiwasi hayo mashindano ya leo tunaenda kucheza na Morocco.
Pamoja na ukubwa wa Morocco, ni taifa kubwa sana la kisoka. Kwenye kombe la dunia lililopita Morocco ndio ilikuwa timu pekee ya Afrika kwenda hatua nusu finali. Huu ukubwa wewe kama shabiki wa Taifa Stars haukutishi?
Kwa sasa hivi kwa kweli tuna amani, tuna amani. Sio kama hapo nyuma zamani tulikuwa tukisikia tunaenda, tunajua tunaenda kupoteza tu. Ila sasa hivi tunajiamini, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Hatuna 100% kwamba tunaenda kupoteza, hapana. Isipokuwa na sisi tuna asilimia zetu, tunakuwa na moyo wa kujifariji kwa sababu ya matumaini tuliyopata hapa nyuma. Ukiangalia tunakuwa tunacheza michezo vizuri, tunapata matokeo pia. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ambayo haitufanyi sana sisi tukawa wazito wa kuanza kusema kwamba hatuwezi tukascore au hatuwezi tukashinda mechi kama ya leo, au tukaogopa kwamba Morocco labda ni taifa kubwa lile la kimichezo, wao wameendelea, sio kama sisi. Kwa hiyo isiwe sababu pia sisi kutufanya tukawa waoga wa kushindwa kupata matokeo, umeona? Kwa hiyo matokeo tunakuwa na imani kwamba tunaweza tukapata matokeo na sisi tukashinda hii mechi ya leo bila kigezo chochote.
Bana, kila laheri bana kwenye shughuli za kila siku hapa, tuiombee timu ya taifa.
Asante sana jamaa, nashukuru sana.
Sawa, huyu ni mfanyabiashara lakini pia ni shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania akizungumza kuhusiana na timu yetu ya taifa na kile ambacho kinaendelea kujiri pia. Shughuli zinaendelea na mimi niko na wewe kupitia VOT Media kujua Watanzania wanasema nini kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa cha kufanya wewe ni kuwa na sisi na kuzungumza na sisi ili tujue nini kinaendelea. Sogea tuzungumze kidogo hapa. Tuko na wadau wengine wa timu ya taifa hapa, bila shaka ni wazalendo. Au wewe sio Mtanzania ndugu yangu?
Mtanzania kabisa fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tobias.
Tobias. Bana, timu ya taifa inacheza leo dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Tukasema tufike hapa tuwasikilize Watanzania wenyewe wanasemaje. Hatujaenda Ivory Coast, tuko hapa lakini tuko na timu ya taifa kiroho huko Ivory Coast. Wewe unazungumziaje hii mechi?
Hii mechi mimi naona itakuwa ni ngumu. Kwa sababu kwanza ukiangalia sisi hapa Bongo hapa ndio mara ya kwanza kushiriki.
Mara ya tatu.
Hii ni mara ya pili, mara ya tatu. Kwa sasa hatuwezi tukalingana ile nanili we quality au performance. Na ukiangalia na timu kubwa hii kwa mfano kama Morocco wamecheza wamefika mbali mpaka kwenye Nusu finali kombe la dunia.
nusu finali ya kombe la dunia.
Kwa sasa sisi hatuwezi tukalingana nao utani kiufupi au kiufundi, kiubora, quality za wachezaji moja moja inakuwa ni ngumu, yani hatuwezi tukafikiana nao level.
Kwa hiyo nafasi yetu leo unaionaje? Hatuwezi kuwashinda wala tukawafunga kwenye mechi ya leo?
Kama labda tukikaza, kwa sababu kwa mfano kama ukiangalia labda mataifa mengine haya, kwa mfano kama jana ile ukiangalia nani huyo Namibia kamkazia yule nani Tunisia. Kwa hiyo na sisi kwa sababu mpira wenyewe haujulikani, tunaweza tukijitahidi lolote linaweza likatokea kwa sababu mpira haujulikani.
Lakini tukaze sasa, wewe umesisitiza kwenye masuala ya kukaza, inabidi tukaze.
Yani inabidi tukaze, lakini kama kusema eti kwamba tu labda hivi hivi tu kawaida hivi. Kwamba labda na sisi tuingie tu kwamba kiungwana tuwe kawaida, hatuwezi tukatoboa. Inabidi kukaza kabisa, yani kukaza ile ile.
Wewe utabiri wako unaonaje hii mechi? Tunaweza tukawafunga ngapi?
Kama kufunga labda tutatoa tu, lakini kuwashinda jamaa. Yaani mimi sana sana ninachoona labda tukijitahidi sana labda draw au kupoteza. Huo ndio ukweli.
Draw au kupoteza?
Au kupoteza.
Bwana sana sana ndugu yangu, kila la heri. Huyo ni shabiki wa timu ya taifa naye pia akizungumza. Tuko na ndugu yetu mwingine hapa tupige naye story. Habari yako ndugu yangu?
Salama tu, kwema.
Unaonekana kwenye pilika pilika hapa. Mambo yanakwenda?
Yanaenda tu vizuri tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Robert.
Robert. Bana, timu ya taifa inacheza leo, unalijua hilo?
Nalijua hilo toka zamani.
Ushaweka ratiba yako vizuri kwamba leo lazima ukawatazame Tanzania.
Ya, lazima nitazame tu taifa langu hilo, nitaacheje sasa kwa mfano.
Tunacheza dhidi ya Morocco. Hii ni mechi ya aina gani kwako na unaitazama vipi kama shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania?
Kama sisi wa Tanzania, nikiangalia game ya leo toka nilivyoangalia kwa mchezo wa kwanza tulivyocheza pale nyumbani na tunavyocheza tena kwa mara AFCON kwa mara nyingine tena. Kwangu mimi japokuwa mchezo na matokeo yake, kwangu mimi bado naona game ina ugumu.
Yaani nafasi ya Tanzania wewe ukiangalia ukichekecha unaona kama haipo, yani ni ngumu.
Kwenye kushinda au kwenye kufuzu?
Nafasi ya kushinda hata mechi ya leo. Tunaanza mechi ya leo na Morocco.
Tunaanza leo. Lakini nafasi ya kufuzu na kushinda inawezekana. Inawezekana zikawepo nafasi mbili. Ikafuzu na pia inawezekana isishinde kwa leo.
Inaweza isishinde leo lakini ikafuzu. Yaani inaweza isishinde leo na ikafuzu.
Na ya inawezekana. Ila kwa game ya leo kwangu mimi lakini sijajua kwa Kwa wakati mwingine kwangu mimi ni ngumu.
Bana, asante sana bana, kila laheri.
Shukrani.
Naam, huyo ni shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, ni mzalendo pia yeye akizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Tamani kujua ama kupata picha ya namna gani ambavyo watu wanafahamu kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Tuko na dereva bodaboda hapa, kwanza tumuulize swali moja hapa la msingi kabla hajaondoka. Najua kwa kwenye pilika pilika. Mambo yanakwenda?
Ni safi bana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi.
Saidi. Bana, timu ya taifa inacheza leo. Tanzania dhidi ya Morocco. Wewe unafanya hizi pilika pilika zako hizi. Saa 2 umeshatenga huu muda kwamba utafanya shughuli utaangalia timu ya taifa?
Yaani mimi ni mapema saa 1 nimepaki.
Yaani saa 1 kazi ufanye?
Yaani sifanyi saa 1 kwa ajili ya kuangalia mpira.
Tunacheza na Morocco. Ni mechi aina gani wewe kwako kama shabiki wa timu ya taifa?
Mimi bana, mimi nyumbani stoki. Mimi timu ya taifa ninaiombea dua sana ishinde. Kwa sababu ndio timu yetu ambayo tunasema kwamba na sisi tunajivunia. Ni raia namba 1 ambayo ninaipenda timu yangu.
Unaona nafasi ya sisi kuwafunga Morocco kwenye mechi ya leo?
Nafasi ni kubwa sana. Tuna mategemeo makubwa sana na lazima tuwafunge. Ndio.
Wanakufa ngapi hawa?
Yaani hawa watatu lazima zitawalalia.
Mchezaji gani wa timu ya taifa ambaye wewe unamshabikia sana wakati huu?
Mimi naona kwamba kama wote tu ni wazuri. Ndio.
Kwa kikosi cha wachezaji 27 wewe unawasupport wote?
Wote ni wazuri.
Bana, kila laheri kwenye shughuli zako, tukutane saa 2 kiroho zaidi kwa sababu utakuwa kwako, mimi nitakuwa kwangu, lakini tunaisupport timu ya taifa.
Hakuna maneno.
Asante sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Shabiki wa klabu ya Simba.
Ndio.
Timu ya taifa ya Tanzania inacheza leo dhidi ya Morocco. Tunacheza saa 2 kamili za usiku. Wewe kama Mtanzania, dua yako ni ipi?
Dua yangu ni kuwatakia tu timu yetu ya Tanzania iweze kupata ushindi mnono kabisa, ili mashabiki tuweze kufurahia.
Unaona nafasi ipo dhidi ya Morocco ambayo ni moja kati ya timu kubwa ya Afrika?
Nafasi ipo, nafasi ipo. Sasa hivi ukiangalia kikosi kipo vizuri. Kwa hiyo tunaamini tunaweza tukabeba ushindi.
Ukizungumzia klabu yako ya Simba kwa uchache, mmeachana na Baleke Moses Phiri siku ya jana. Wewe kama shabiki wa Simba hii ulipokeaje? Ni dawa chungu au dawa fulani hivi tamu tu kama dawa nyingine?
Chungu sana. Chungu.
Unawaambiaje viongozi wa Simba?
Aisee. Ndio hivyo, hamna namna. Siwezi nikananilia sana, lakini as long as wameweka vitu vizuri zaidi, na imani tutafanya vitu vizuri zaidi.
Naam, shughuli zinaendelea na pilika pilika pia ziko nyingi hapa. Tuko na wadau hapa tukipiga nao story pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini kubwa ni timu ya taifa Tanzania. Kila laheri kwa timu ya taifa Tanzania. Nyuma kamera ni Comic Cliff. Umewasikiliza mashabiki kile ambacho wamekizungumza. Like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Asante, uwe na wakati mwema.